للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Akhi wa ukhti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi ambacho ukipendacho kinachokujia wakati kama huu ambacho kimechukua unwan Albayinat. Kipindi hichi kinakujia na kikiwa ni dondoo mbalimbali katika aya za Qur'ani, kuchukua mafunzo na visa na matukio ambayo yanaendana na waqi wetu, nikiwa na idadi ya mashekhe Sheikh Ali Zuberi pamoja na Shekhe Ali Nasr. Mashekhe, karibuni sana.
Asante.
Jazakumullah khair. Na leo biidhnillahi taala, ndugu yangu mtazamaji, tutaanzia kwenye matukio ya aya zitagusa maeneo mawili makubwa. Eneo la mwanzo ni masala ya mwanamume baada ya kumpa mwanamke mahari, alafu baada ya kuachana mwanamume na zile chuki akaanza kumpora au kumnyang'anya mwanamke mahari yale, na baada ya hapo aya zinashuka kuzungumzia wapi wanafaa kuolewa na wapi ambao hawafai kuolewa. Takriban hizo ndio sehemu kubwa sana ya maksa yetu ya leo biidhnillahi taala. Aya ya 20 ambayo ndio inaanza Surah Nisa, wa hiya qawluhu ta'ala, wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an ata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Ila an qala Allahu ta'ala, wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Shekhe, hapa hizi aya zinaonyesha uzito, alafu baadaye kuja kumpora mwanamke. Ingawa tumeyazungumzia katika vipindi vilivyopita kuhusu masala mahari ni haki ya nani, lakini hizi aya zimerudi tena kutuambia kwamba msiweze kuchukua mahari ya mwanamke. Naam Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyokuwa katika mwanzo wa sura kabisa, mmoja katika aya madhamini ya sura hii, surati Nisa, pia ni uadilifu na kuwafanyia huruma wanawake, ingawa jengine hatujalifika vile kwamba ni wanaume ndio walio na kawama kuwasimamia wanawake katika masala ya islah.
Naam.
Sasa baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kuwa mahari ni tunzo ambayo amewapa wanawake, basi vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amehadharisha katika sentence na maneno mazito kwamba mahari yakishatoka, kuna baadhi ya wanaume wana tabia ya unyang'anyi na ujambazi kuwafanyia wanawake, na hili ni jambo la kulitahadhari sana, kwa sababu wewe katika kuishi naye, kwanza kuna wema ambao mmetendeana, sio hili ana lile, maadamu mliishi, kwanza mliishi kwa furaha.
Naam.
Sasa wanadamu ndivyo walivyo, vikombe tu ukiviweka kwenye boksi moja, hata hujasema navyo, ukivitoa kuna chengine chaweza kuwa kimepasuka.
Kweli.
Seuze wanadamu wakikaa pamoja, haya ni mambo ya kawaida. Sasa badala ya kuwa amekorofishana na mke, huwa mtu ana roho mbaya kwamba ataka ampukuse na amuondoe kila kitu, akitoka pale hana lolote, hana mbele hana nyuma. Sasa ilivyokuwa mahari ni haki yake, ima umeitoa na kama hujaitoa lazima alipwe. Na Allah akaitaja mahari katika sifa kubwa sana kwamba mahari sio kitu cha kitoto. Na huku pia ni katika kumthamini mwanamke pale aliposema wa in aradtum istibdala zawji makana zawji, mtapokuwa mwataka kubadilisha mahala pa mke utie mke mwingine, yani maana kuwa umemwacha. Wa ataitum ihdahunna qintaran, halafu mkampa katika huyo mke, nimesema kochwa, bakuli pengine la dhahabu au la mali fedha. Fala taakhudhu minhu shay'an, ukishamwacha usichukue chochote. Alafu Allah akasema ataakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina, je, mwaichukua ile mali kwa uzushi na kwa madhambi makubwa? Maana kuichukua ni madhambi yaliyokuwa waziwazi.
Ndio.
Wa kaifa taakhudhunahu, vipi nyinyi mnachukua kwa wanawake hiyo mali?
Ndio.
Wakad afdha ba'dukum ila ba'dhi, wakati kila mmoja ashakutana na mwenzie, huyu akamuona huyu na huyu akamjua huyu kwa mambo ya jambo la mke na mume na kama alikuwa ni mtoto ulikula utoto wake.
Kimaumbile. Ndio.
Sasa mahala hapa nyinyi mtapeleka wapi? Halafu wewe uchukue mali tu dhulma. Wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha, na mkawa mmechukua ahadi nzito, kwa sababu umeozeshwa kwa hukumu ya kitabu Allah na sunnati Rasulillah.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na hapo hapo
Asante.
Naam,
shekhe, hii aya au hizi aya mbili zinaashiria jambo moja, kufanya hila fulani, ujanja fulani, ili kuweza kumdhulumu mwanamke mahari yake.
Naam.
Ndio unataka kubadilisha mke, lakini yule mke wa mwanzo usitafute hila za kumuonyesha kwamba wewe, kuonyesha kwamba ana makosa, kwa hiyo hastahili kupewa ile mahari yake.
Na
Kwa hiyo alikuwa anafanya vituko, ima kumkasirisha, aseme maneno machafu, maneno ambayo yatampelekea baadaye kwamba akose ile haki yake. Kwa hiyo narudi bado pale pale, tunarudi kwenye ule msingi mkubwa kwamba Sura An-Nisa inatetea haki ya wanyonge, wale ambao wamenyongeshwa. Tabani kuna mnyonge mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao sisi kama binadamu tumewafanya wanyonge kwa kuwawekea sheria, au wakifanya vituko wanapata kuoa mke mwingine ili huyu mke wa mwanzo asistahiki ile mahari ambayo anastahili kupewa, amkomoe.
amkomoe yani.
Nukta muhimu sana. Hii sura inaonyesha kama mashekhe mnavyoitaja kuweza kuweka wazi na kuweza kuja haki za wanyonge, na hili ni kunyamazisha wale wanaona kama vile Uislamu umekuja kumkandamiza mwanamke, wakati kwamba imeshuka sura nzima na kuna mawakifi mbalimbali kwamba inaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uadilifu mwanamke kwenye maeneo mengi, kama vile katika sura ya Al-Mujadala, kile kisa cha Khawla, yani maneno yake na malalamiko yake aliposema Allahumma inni ashku ilaik, ikawa ni sababu ya sura karibu aya kadhaa kushuka, na Allah akasema qad sami Allah qawla allati tujadiluka fi zawji wa tashtaki ila Allah. Hii ni kuonyesha kweli kwamba Uislamu ulitangulia kelele za wote wanaodai kwamba wanazungumza haki za wanyama, haki za binadamu, haki za wanawake, bali inawezekana wal ilmu inda Allah ni kuonyesha kwamba ndani yake wana vitu wataka kuvipandikiza ambao sio vya sawa, sababu aya zinaonyesha mbalimbali namna gani Mwenyezi Mungu alivyokuwa ame
Sio wanaonyesha ndivyo hivyo hasa, yani wao wameona kwamba wamemfanya awe huru, lakini ndo wamemdhalilisha. Wafikiria Allah amemvisha nguo, amempa haki, wao wamemvua nguo.
Kweli.
Allah amempa haki inayomstahiki, wao wamewafanyia dhulma wanaume wakawapa wao visivyostahiki.
Kweli.
Leo kuna maneno yanayotembea, mwanamke anakuvizia wewe, anakaa na wewe miezi miwili tu, alafu anakwenda kushtaki kwamba oh, sisi tumechuma wote,
Chuma.
Naam.
na watu huenda kubali hilo, na kesi inabadilishwa, pengine ukachukuliwa ulivyo navyo. Hiki ni kitu cha kutahadhari sana.
Asante. Asante.
Mwanamume asifanye dhulma wala mwanamke asifanye dhulma.
Mwana mwanamke.
Pia kuna nukta moja hapa ya ulama ulfiqh wanasema kama kutatokea nizaa alafu kawa kuna vitu mmenunua alafu havijulikani ni vya nani, havina uthibitisho. Kuna kauli inasemwa hapa Sheikh Ali, kama mnaweza mkanisahisha, anasema kwamba vile vitu ambavyo vinaonekana ni vya kike basi anapewa mwanamke, vile vitu ambavyo havina ushahidi yani kwamba ni vya nani, mume asema ni vya kwake na mke asema ni vya kwake, basi vinatazamwa vile vitu kama ni vitu ni vya kike. Kuna vitu vingine ni vya kike, ndio hivyo Sheikh Ali.
Na
Kuna vitu vingine ni vya kike. Kwa hiyo vile ambavyo vinaonekana ni vya kike atapewa mwanamke, na kama vile vingine unaona vya kiume basi atapewa mwanamume. Yani kama vile majembe, vitu gani, mapanga haya hayana shida kwa mwanamke mpaka awe na dalili, lakini sijui vijiko, vitu gani hivi
Haya mgusu.
vitu vya kupikia,
vya kupikia, asante, urembo na sijui perfume.
ingawa kupikia ni kitu mushtarak, yeye pia aweza kuwa niachie hili, nitapika chai, nitafanyaje. Na ni vitu pia mwanamme, wala tansau alfadla bainakum, msisahau
Bainakum, asante.
Mavisamehe, maviache.
wema. Kwa hiyo mwangalia na kumpa rai, si umekaa naye vizuri huyu, mbona roho mbaya enda hivyo?
Je, idhan katika hizi aya Allah aliposema kwamba ndoa ni mithaqan ghalidha, yani ni kama vile mmekula kiapo kikubwa. Vipi yani hichi kiapo alafu mnaanza kuvunja vunja kwa sababu ya vitu vidogo vidogo? Na hii mwanamume atakiwa ajinyanyue na vijiko, ajinyanyue na vitu vidogo vidogo, maadamu ashavitoa. Na Sheikh, hasa hii sehemu ambayo uliposema kwamba kintara kwamba ni nini?
Kocho
Kocho. Kocho umelitoa, ndani yake kuna vitu vingi. Sheikh umetaja vitu vingi kama vile zaitwaje zile
Pete,
nimeacha, nimesema pete, hereni, bangili, mafurungu.
pete, hereni, kuna ile ambayo umetaja nini?
mafurungu.
Mafurungwe.
Ingawa sasa hivi kuvaa vile tafsiri ni tafsiri mbaya. Akionekana mwanamke amevaa kikuku tu, ambaye mwanamke huyu vipi, mbona kavaa hivi cha dhahabu? Kumbe zamani ilikuwa ni mapambo mpaka Allah subhanahu, sio fashion, ni pambo kubwa, mpaka wale wanawake ambao wana irjaf, wana tabia ya kuwashawishi wanaume, wakienda vyooni wakitoka, ilikuwa wanapiga miguu kwa makusudi ili wanaume wasikie na waipate kwamba sasa tunapita.
Fashion.
Na Allah akasema wala yadhribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihinna.
Leo lama min zinati. Ahsante.
Wasiipige miguu yao isije ikajulikana huko chini wametia makocho kiasi gani ya mapambo.
Haya, asante Jedi. Haya zikiendelea, wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila. Hizi aya ya mtiririko zinakuja kuharamisha wale ambao hawafai kuolewa katika wanawake, vile vile na kuwataja wale ambao wanaofaa kuolewa katika wanawake. Na wa mwanzo kabisa wametajwa wale wanawake ambao wameolewa na wazazi wetu. Wala tankihu ma nakaha abaukum, msiwaoe wale ambao wameshaolewa na baba zenu, minan nisa, bimaana sisi tunasema huu ni mama. Illa ma qad salafa, ila yale mambo ambayo wameshapita huko. Kisha Allah sema inna kana fahishatan, kwamba huo ni uchafu, alafu sema wa maqtan, na ni chuki kwa Mwenyezi Mungu, wasaa sabila. Tuchukue mapumziko mafupi alafu tuje tuishereheshe hii aya pamoja na aya nyingine. Ndugu yangu mtazamaji, nakwenda kwenye mapumziko mafupi. Biidhnillahi taala, tukirudi tutaendelea na kuwataja wanawake ambao sheria imewaruhusu kuolewa na wapi ambao hawaruhusiwi kuolewa. Na inawezekana tukawataja baadhi ya wanawake ambao inawezekana katika zama zetu hizi wanaonekana hawafai, kumbe wanafaa. Ibqu maana saufa naud.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات. للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddadan uhayika bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, na tulisimama katika aya ya 22 katika sura Nisa, na ilikuwa tukizungumzia wale ambao wameharamishwa na sheria kuolewa katika wanawake, na tulizungumzia kabla kwenda mapumziko masala haki ya mahari na yasichukuliwe, lakini tukaendelea kuweza kutaja sehemu ya pili katika baada ya mapumziko, wale wanawake ambao wameharamishwa na sheria kuweza kuolewa. Naam, Shekhe, nianze na Shekhe Ali Nasr hapo. Hii aya ambayo Mwenyezi Mungu anatukataza kuwaoa wazazi, yani manake wale mama ambaye kaolewa na baba, ni mama wa kambo sisi. Bi maana tabia hii ilikuwa ipo. Mtu akishakuwa amekufa baba, basi anazoa vitu vyote, na ndio maana aya zilizopita nyuma huku Allah aliposema ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa, kwa leo ilikuwa ni anabeba vitu vyote kwa lazima.
Antarithu nisa karha.
Kwa leo aya zikaja zikamvua mama kwamba huyu ni mama, na kuna baadhi ya mawakifu ambayo inawezekana yapo. Nikupe nafasi shekhe wangu katika hili nao.
Taban, moja ya sifa ya Uislamu ni dini ambayo ya kistaarabu. Kuna mambo mengine yalikuwa yakifanyika wakati wa ujahilia mabaya, machafu, ndio maana Qur'ani inasema maktan. Vipi mtu anakuja kuoa mke aliyeachwa au aliyeolewa na baba yake? Ni jambo zito, lakini lilitokea hilo hata mwanzoni mwa Uislamu. Ndio maana bwana mmoja alikwenda kwa mama mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuachwa na mumewe, mwanawe mmoja alitaka kumuoa yeye.
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Naam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza jambo hilo, Mtume akamwambia la, subiri kidogo. Ikateremka aya ya Mwenyezi Mungu hii ambayo inayokataza kuoa kina mama ambao waliolewa na mzazi wake mtu. Na hapa si baba tu, inaingia mpaka nasema abaukum, manake babu na mfano wake.
Mababu wa inala.
Hawa wote ni jambo, hawa wote imeharamishwa kuoa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema jambo hilo limekuwa maktan, ni jambo la kuchukiza. Na hata Waarabu wenyewe walikuwa wanaita mtu ambaye ameoa mke ambaye aliachwa na baba yake, walikuwa wanamuita maktiyu, ni mtu ambaye amefanya jambo la kuchukiza. Yaani tabia inachukia jambo hilo kimaumbile tu. Alafu ndani yake inakuja kuchanganya nasab na itakuleta matatizo katika masala ya nasaba pia. Kwa hiyo utakuta Uislamu unachunga heshima, unachunga pia haya masuala ya nasaba. Sasa inakuja kutokea huyu amezaa na baba yake, alafu pia anazaa na yeye, inakuwaje? Ndio kunakuwa kidogo na mkanganyiko katika nasaba.
Naam. Sheikh Ali, kabla hatujaenda kwenye aya ya Ya inayofuata ambayo ni aya ya 23. Allah alipozungumzia kuhusu uzinifu, innahu kana fahishatan wa saa sabila, lakini lilipoingia sala la kijana kumwoa mamake likaongezeka neno
Mm. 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 Mm.
Nao kana fahishatan wa maqtan
fahishatan wa maqtan wa
Mamakta. Mm.
wa saa sabila.
saa sabila.
Sasa mambo matatu.
Na
Mm.
Kuonyesha ile jambo lilikuwa ni zito zaidi, yani linaonekana hata la uzinifu limekuwa kama vile halina sifa ngumu kama hili, japo inaonekana kama vile wewe kama vile umeoa, lakini limekuwa ni kubwa zaidi.
Mm. Ni kweli. Ni kweli. Mm.
Naam, Sheikh Ali katika naam
yote ni mambo mazito. Kwa sababu gani? Uzinifu ni uchafu, na pia kuingilia hodhi ya baba pia ni uchafu. Wacha hivyo, aya zinazokuja pia baba naye kuingia hodhi ya mwanawe pia ni uchafu.
ya mwanawe
Mm.
Wahala katika ambao ni watu ni haramu, wahalailu abnai, yani wake wa watoto zenu.
abnaikum.
Yani imekwenda huku mama zenu waliolewa na baba zenu ambao ni step mother, mama akambo, na pia mtoto akioa. Na katika hili hasa sasa hivi ulimwengu umekuwa katika hatua nyingine ngumu sana, sijui ni kuiga, yani watu wamekuwa kama wanyama, au kuna athari ya vitu vinavyoliwa kama watu wanaokula nguruwe au uchafu fulani, yani kunaingia shetani mara nyingi katika jambo ambalo tunaliona sasa hivi kama ni la kawaida. Hata yule mama wa kambo, hasa baba akimuona kuwa ni mzee na kijana anavaa vizuri, yuko smart, maadamu ya kuwa hakumzaa yeye, basi amuona kama ni mtu mbali.
Kweli kweli.
Anaweza akamsifu sifa ya kumtamani, baba siku hizi wapendeza, sijui na yule naye mama, mama naye umekaa vizuri. Sasa huu shetani huu wafanya watu waingie huko. Mwanzo watu walikuwa wanaona uchafu, sasa hivi aya hizi zatakiwa zisomwe sana ili watu waelewe kwamba ili jambo hili analichukia Allah subhanahu wa ta'ala kupita kiasi.
Mm.
Sasa hii ni kitu ambacho ni kigumu sana, na watu kila tukikaa wako mbali. Angalia Allah sema wasaa sabila, ai tariqan wa manhaja, kuifuata njia hii na ikawa ndio mambo yako ni uchafu mkubwa sana, njia mbaya sana.
Mm.
Je, hebu tujaribu kukimbizana na hawa mwana mtazamaji, inawezekana ataka kuwajua wale ambao ni haramu katika
Hawa pia ni katika haramu hawa, wala tankihu, hawa ni katika muharramati.
hawa wanaofuata. Naam, muharramat. Naam.
Tena muharramati hawa katika fiqhi wamesemwa kuna muharramati ila al-abad wa muharramati ila al-amad. Unaona, kuna ambao ni haramu milele ni hawa, na kuna haramu kwa muda fulani,
Milele.
Kwa muda fulani
Mm.
ikitoka ile dharura basi ni halali, nayo itakuja shereheshwa huko.
Mm.
Nafikiri tukifika kipengele hicho tutasema ambao ni haramu kwa milele na ambao ni haramu kwa muda fulani. Sasa hawa baba kumuoa mtoto aliolewa na mwanawe ni haramu milele, na mwana naye kuoa mtoto aliolewa na baba, kumuoa mke ambaye aliolewa na baba yake ni haramu milele, hakuna wakati hata mmoja itakuwa ni halali.
na babake milele.
Mm.
Je, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, kwamba wameharamishwa kwenu nyinyi ummahatukum, mama zenu, wa banatukum, na watoto wenu wa kike.
Mm. Mm.
Ambao mmewatoa kwenye mgongo wenu.
Mm.
Sio mwana tu kuwa yule sijui ni ibni ami na huyu binti ami akazaa, si anakuita baba pia, au sivyo?
Kwa hiyo mm. Mm. Ndio.
Sasa maadamu yule ibni ami lau kama angekuwa mke ungeweza kumuoa, basi kama hukumuoa mwanawe waweza ukamuoa.
Mm.
Mwanawe.
Mtoto wa baba mdogo.
Yani wewe una ndugu yako wewe wa kiume, ambaye ni mtoto wa baba mdogo, ami.
Ndio. Una ndugu yako wa kiume Naam, naam, naam. Alafu
Kwa mfano yule ndugu yako angekuwa ni mwanamke, ungeweza kufanyaje?
Kumu.
ongeza kumoa.
Sasa haikuwezekana ni mwanamume, lakini kazaa chuma pale kipo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa humu watu wasema na yule mbabio na yule mbabako sijui vipi. Ndiyo kinasabu, hata wewe ni pia ni aswaba, au sivyo? Lakini kwenye kuoa waweza ukaoa. Au kuna mdada amekutangulia kuzaa wewe, lakini ni mtoto wa shangazi yako, ni mtoto wa baba mdogo, hukuweza kumuoa, ambayo sheria ilikuwa waruhusiwa umuoe, ndivyo sivyo? Basi akiwa ana mtoto wake waweza ukamuoa. Na haya masala yametokea,
Sheikh, hebu parudie tena. Yaani mimi nina mtoto wa shangazi mathalani hivi ambaye ni mkubwa kwangu, ni binti anizaa inawezekana, lakini kwa sababu kutokana na umri wangu sikuweza kumuoa yeye.
pengine hakuzaa wewe, lakini ana mtoto sasa.
Ana mtoto ambaye ni yuko vizuri, kwa hiyo nafaa kumuoa.
Naam.
Sheikh
Angalia mfano, nitakupeni mfano, msiende mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam na
sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ali ibn Abi Talib wakoje?
Ni mtoto wa amame.
Mtu na naam, ndio.
Abna wa ammi, huyu ni Abu Talibi na huyu ni wa Abdallah, au sivyo?
Ndio.
Sawa sawa.
Sasa Bi Fatma amuhitaji Ali?
Bi Fatima kaka.
La, amuita ba mdogo, kwa sababu yeye na Mtume ni abna wa ammi.
Ba mdogo. Sawa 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 sawa.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kamuozesha Fatma.
Ni kweli.
Hii ni hukumu, ni amu. Usiseme si mtume huko kwa je sisi
Ni Mashaallah.
ile mbosho yako ile.
Kwa leo hapa wa banatu kuma hapa sio kwamba ni watoto wa kike wote tu.
Wabanatu wale ambao wewe umewatoa, basi hata kama ni ab ai jaddul ala, yani babu mkuu wa juu, lakini maadamu wale wametoka kwenye mgongo wako, hata kama yule ni kilembwe au kinying'inya,
Wote ni haramu.
yote ni haramu. Maana kuna mjukuu, kitukuu, kilembwe, kinying'inya.
Kwa leo.
Sasa watu wengine wasema huyu mbabu mkuu hajamchezea. Hata yule ni mwanao
Haramu.
Ndio.
katika sheria.
Kweli.
Tena wewe kama babu hayupo, wewe ni wali mujbir, ndio unasimamia kumuozesha kuliko akhu shaqiq.
Ni kweli
Jade.
Mali zako zile.
na unaona hapa mpangilio shekhe, utaona kwamba ametajwa mama, ametajwa mabinti, ametajwa madada, wakaja wakatajwa mama wadogo, maamati hao, wakatajwa shangazi. Taban amati ni mashangazi hao.
Amati mashangazi, khalati ni mama alitoka na mama yako wewe.
Khalati ndo mama wadogo hao.
Sasa humu mama yako mdogo ana mtoto ambaye huyu nduguwe huyu huwezi kumuoa.
Nduguye.
Kwani waoaje mjomba naye mjomba ni mama?
Ndio, ndio, ndio.
Ni vile mwanamme tu, lakini mjomba nafasi yake iko kwa mama, kwa sababu ndugu yake mama, au sivyo? Vipi waoa mjomba usiweze kuoa mama mdogo?
Sheikh, wallahi patamu sana hapo. Sana sana. Patamu sana.
Sasa hii watu wanafata mila, lakini sheria iko wazi.
Basi mashekhe inshallah
Nasi hii sehemu hii ni sehemu nukta muhimu sana, watu watakiwa waangalie.
na kweli kweli kweli.
Naam.
Nafikiri inshallah basi nafikiri hii sehemu tutakuja kuikamilisha kwenye kipindi kitakachofuata, sababu kweli ni sehemu nyeti na kuna baadhi ya watu wameharamishwa na jamii, kumbe sheria imeturuhusu.
Naam.
Lakini inshallah nafikiri kwenye kipindi kinachofuata kuja kuendelea inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, utamu huu wa kuweza kuwazungumza wale ambao wameharamishwa na wale ambao ni halali kwetu, tutakuwa ni mwendelezo wa kipindi chetu biidhnillahi taala. Tukutane kwenye kipindi kijacho kuweza kuyatambua yote haya. Wa ila liqa wa barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.